Soma neno kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korintho sura 15. Tasoma mstari wa 35, nitaruka nitaenda ule mstari wa 40 hadi 49. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korintho sura ya 15 mstari wa 35, nitaruka nitaenda kusoma mstari wa 40 hadi 49. Neno la Mungu lasema: lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? 40. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu, hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika; hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari; hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu; hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo; mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye aliye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye aliye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, tunapomsindikiza mtumishi wako Mchungaji Lupakisyo Msokwa, ambaye Mungu ulimwita na kumtumia katika maisha haya, hatimaye umempumzisha. Tukumbushe maana yake nini kwetu kupitia ujumbe wa siku ya leo, katika jina la Yesu, amen. Upendo wa mwana-kondoo ameshinda. Tazungumza kwa ufupi yale ambayo mtumishi wa Mungu Paulo alikutana nayo katika utumishi wake na hasa kule Korintho. Inawezekana maswali ya Wakorintho yako hata kwetu siku ya leo ama katika siku zetu hizi. Kati ya maswali magumu ambayo walikuwa wanajiuliza ni kwamba tumeambiwa habari za ufufuo wa wafu, lakini tangu tumeanza kuzika ndugu zetu ni miaka na miaka. Lakini wengine pia hupata nafasi ya kuhamisha makaburi ama kwa sababu za kiserikali au kwa sababu za kifamilia. Anapohamisha kaburi, kama ndugu yake alikufa miaka ya 90, anaweza akaambulia udongo, lakini kama alikufa miaka kadhaa iliyopita ataambulia mifupa. Sasa unaposema kuna ufufuo wa wafu, unataka kutuambiaje Paulo? Kama mtu kaburini anaoza, anakwisha, anakuwa udongo, huu ufufuo unakuwaje? Paulo, kuna maneno nimearuka hapo, anasema unapopeleka mbegu shambani kupanda, iwe ya mahindi, iwe ya maharage au mbegu yoyote ile unayoipanda pale chini sio inayokuwa huko juu. Pale chini kinachopatikana ni kiini, kikiwa hai, kikiwa salama, kinasababisha ile mbegu iweze kuota, lakini huku juu inatokezea aina nyingine ya muonekano au mwili mwingine, sio ile inayoonekana pale chini. Na ukifukua pale chini kama ni ya muhindi, ukishaota baada ya wiki mbili tatu, ule mwindi uliobaki pale chini umekwisha kuoza, haupo, lakini kuna kitu kingine kinaonekana pale juu. Lakini utajiuliza, kuna wengine waliliwa na simba, kuna wengine walizama kwenye maji wakaliwa na samaki, kuna wengine waliungua na moto wakateketea, watafufukaje? Biblia inasema unachokipanda sicho kinachoota. Kuna mwili ulioko duniani, kuna mwili ulioko mbinguni. Kinachohitajika ni nafsi yako na roho yako vikoje? Viko salama kama kiini cha mbegu, au vimeshaliwa na dumuzi, au vimekwisha kuliwa na panya, au vimekwisha kuliwa? Ukipanda mbegu iliyokwisha kuliwa kiini, haiwezi kuota, itaoza pale chini na hakuna kitakachotokezea pale juu. Bahati mbaya sana kwetu sisi, yani kiini kiwa kimeliwa au hakikuliwa, kufuka kuko pale pale, ila Biblia inasema kila mmoja atafufukia upande wake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufa kwa mwanadamu kumewekwa, lakini pia kufufuka kwa mwanadamu kumewekwa. Kila jambo lina wakati wake. Mwanadamu akishazaliwa anasubiri kufa, akisha kufa anasubiri kufufuka, na akishafufuka kuna mahali pa kuishi, wengine upande wa kuume na wengine upande wa kushoto, wengine upande wa kufurahi na wengine upande wa maombolezo na kilio cha kudumu. Biblia inasema tulipozaliwa tulichukua asili ya yule wa asili aliyeumbwa duniani anayeitwa Adamu. Ndio maana katika mwili hii twaugua, katika mwili hii twaumia, katika mwili hii twapata shida mbalimbali, lakini Biblia inasema kama tulivyochukua umbo lile la ule mwanadamu wa kwanza Adamu, ndivyo tutakavyochukua umbo la mwanadamu wa pili Yesu Kristo. Tukisha mwamini Kristo, tukisha dumu katika imani yetu, tukisha mwishia Mungu, tukiishi maisha ya kujua kwamba kuna maisha baada ya kufa, tukaishi kwa hofu na unyenyekevu, tukaheshimiana na kupendana, tukaishi kwa kujaliana, Biblia inasema iko neema ya kutoa mwili wa pili, mwili usioharibika, mwili usio na kifo, mwili usiodharaulika tena, mwili wa heshima na wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Msokwa alikusudia kumtumikia Mungu. Kwa naongea na ndugu yangu makamu mara kadhaa kwamba ukigombana na Msokwa wewe ndio mkorofi. Upakisho kama kuna mchungaji umegombana naye, mimi niseme wewe ndio mkorofi. Kwa nini unamfahamu Msokwa? Aliishia maisha mengine na Mungu ni siri yake, lakini tukiishi kwa kuheshimiana, tukiishi kwa kupendana. Sikiliza, kuna wakati mtu anakuwa busy kwamba anampenda Mungu. Biblia iko wazi sana, inasema kama umesema unampenda Mungu ambaye hujamuona, lakini mwanadamu unayemuona unamchukia, unamwazia vibaya, ni mwongo. Hauwezi kumpenda Mungu usiyemuona, wakati mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu unamchukia. Udhihirisho wa kumpenda Mungu ni namna gani tunaishi sisi wa sisi hapa duniani. Umepewa nafasi, unawatumikiaje wengine? Na wewe unapotumika unafanyaje kazi na wale mbele yako? Je, unawatengenezea miba? Je, unawatengenezea vikwazo? Je, unawaumiza walio chini yako? Je, unawaambia utalifanya nini? Afu tegemea unakwenda mbinguni kwa mbingu ipi? Ufufuo sio huo. Ufufuo wale ambao watafufuliwa kwa mwili usioharibika ni wale ambao wanashiriki pendo la Kristo, wanaoliishi pendo la Kristo wakiwa hapa duniani, wanaoheshimu wengine, wanaowajali wengine, wanaotumikia wengine kwa hofu bila kujali nafasi ulionayo. Nafasi zetu zinapita, ni ubatili. Uwe rais ni ubatili, uwe waziri ni ubatili, uwe mwenyekiti ni ubatili, uwe mchungaji ni ubatili, mzee wa kanisa ni ubatili. Kubwa unaishije katikati ya wenzako? Wanachuma nini kutoka kwako? Wanafaidi nini kutoka kwako? Unasababisha maumivu na machungu, unasababisha watu walie au unasababisha watu furahi kuwepo kwako? Je, uwepo wako ni furaha kwa wengine au ni shida kwa wengine? Unajijua mwingine. Unawaumizaje wenzako unajua mwenyewe. Unawafurahishaje wengine unajijua mwenyewe. Unavyofanya kwa wengine ndivyo Bwana atakavyokutenda siku ya mwisho. Tukae tukijua kwamba Bwana atatuita kila mmoja kwa wakati wake. Nisema mahali pengine, niseme tena, kama uko mtihani mgumu kwa mwanadamu, hata uwe profesa uwe msomi kiasi gani, ni mtihani wa kujua umebakiwa na siku ngapi za kuishi duniani. Huo mtihani hatujai kufaulu hata siku moja. Hata hapa tungesema tupitishe karatasi, andika siku yako ya kufa, naamini wote tutapata sifuri. Kama hujui siku ya kufa, kaa tayari, wakati usiojua Bwana aweza kukutwaa. Amen.